Nataka kumaliza patanisho, time inaenda. Kwa hivyo niambie msimamo wako wa mwisho ni gani?
Ha?
Msimamo wako wa mwisho ni gani?
Msimamo yangu ya mwisho.
Eh.
Kama naona hivi kama mimi aende nyumbani ama aende tafute mtu. Hiyo ndio msimamo yangu.
Kama anaona hawezi kaa na wewe aende nyumbani, eh?
Eh.
Okay, haya, Grace, maneno yako ya mwisho ni gani ama msimamo wako wa mwisho ni gani?
Yes. Mi Gidi, msimamo yangu nataka niwaambie kama Radio Jambo. Hata alikuwa ameshaanza kunivuruka saa 11 hapo vile wa redio wao wa Radio Jambo amenipigia simu akaniambia niende nyumbani. Siendi nyumbani na siendi nyumbani. Kwa vile nilikuwa niko brother yangu yeye mwenyewe alinitumia fare nikakuja. Siendi nyumbani. Hiyo time ningekuwa hapa vile nilikuwa kwa brother yangu ningekuwa nafanya something. Siendi nyumbani, niko hapa na hapa.
Uko hapa na hapa na yeye, uwendi na uwendi.
Yes, siendi nyumbani hata alete yule, hata walete watano.
Malin, maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie.
Hello, Marlene.
Hey.
Yeah, my dear, I love you. You know how much I love you. Nitakupenda sana. Na mimi hakuna kitu kingine naweza nitofautisha na wewe. Na kama unajua mimi nakwambianga nakupenda kama yule Yesu wa Tongareni.
Mm. Ah. Aha.
Sasa nitakuendelea kukupenda hivyo.
Mm.
Wewe nikikuona nafurahianga vile nasikianga zile vituko za Yesu wa Tongareni nikifurahia. Nafurahia sana kukuona hivyo na kukuona wewe.
Kwani mi nafanana na Yesu wa Tongaren?
Malin, umeuliza swali nzuri sana. Umeona anafanana na Yesu wa Tongaren? Eh?
Nimesema hivyo kwa sababu ananifanyanga na kuwa na furaha sana.
Eh. Uh-huh.
Si ati anafanana na yani, ananifanyanga na kuwa nikiwa naye nafurahia sana, yani kila kitu nafurahianga.